Hii ni Mtoro TV.
Sasa yale matatizo yako bas, ndiyo si wengine bali ni Sheikh Yusuf Diwani
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
na Sabas El Kubra.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ni wao kutoka kituo cha Baharul Maarif. Watamaliza matatizo yako kwa kukufanyia dua
Ikiwa kama wewe unatafuta sana kazi haupati, au inapatikana haudumu, au hata ukidumu kinachopatikana katika utendaji wa kazi yako hakina baraka, maana yake kinakwisha bila kukifanyia jambo lolote la kimaendeleo.
Saharati a'yunu wa namatil uyun fi umuri takunu au la takun. Yani nafika wakati watu wanakesha, macho yao yanakosa usingizi, watu wanashindwa kulala kwa sababu ya mitihani ambayo imewazonga. Watu wana mitihani mingi sana.
kulingana na mashakiri ulionayo.
Baadhi ya watu kutoka katika mataifa mbalimbali akiwemo dada Isabela kutoka katika ardhi ya Ufaransa, Paris, lakini kadhalika ndugu yangu Sheikh Abdul Karim kutoka katika ardhi ya Qatar. Basi hawa na wengine wengi wakachagiza ya kwamba tunafanya yale ambayo mwalimu umetuelekeza, lakini sasa hivi pia ni fursa yako mwalimu kutufanyia katika yale ambayo uliotuelekeza, kwa sababu tunafahamu kwa mwalimu siku zote hapakosi ziada biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi nasi tukalipokea hilo, na baada ya kulipokea tumeingia katika utendaji uliokuwa bora, tukasema tutahitaji kuwafanyia sisi wenyewe watu 35 tu, kwa sababu kila mtu kuna utaratibu wa kutafiti ni aya zipi ambazo kwazo aya hizo zilizo ndani ya Qur'an kwa mtu huyu na tarehe yake, lakini kadhalika na majina yake. Je, ni aya gani iliyo ndani ya Qur'an kwa tatizo lako la tarqiya, kwa maana kutaka kupanda cheo, au kwa tatizo lako la talabu anil amali, kutafuta kazi, au kwa tatizo lako la saati fi rizqi, kutafuta riziki iliyopana. Je, ilmu zinatuelekeza kwako wewe ni aya gani, ni sura gani, kwa hisabu gani, kwa utaratibu gani utakaokuwa mujarrab, lau kama ikifanywa basi wewe utakuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sehemu ikiwa ni moja tu, njoo wewe, yule na jirani yako katika kituo cha Baharul Maarif kinachopatikana Mbagala Foma, njia ya kwenda Chamazi.
Hapa ni mahala maalum ambapo pameandaliwa maalum kwa ajili ya kazi maalum, ikiwa ni pamoja na kusaidia sasa watu kupata nafasi ya kufunikwa na rehema ya Allah, kufunikwa na nafasi ambayo umehangaika nayo, umesumbuka sana ukikimbia huku na kule. Asa Allah subhanahu wa ta'ala fursa hii ameileta kwako ili ujue kwamba ipo sehemu ambako sehemu hiyo ni ipi? Ni sehemu hii ya Baharu al-Maarifa.
Kama wewe unataka kuwa miongoni mwa wale watu 35, wasiliana nasi haraka, kwa sababu hisabu imefikia mwishoni kabisa na watu wako katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim.
Au unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari ifuatayo 0712316222.
Alhakimu la yahzunu bil alami almadhiya walakin yastainu bilhadir la jitani baghira, yani mtu yoyote mwenye busara na hekima, la yahzunu bil alami almadhiya, yani huwa akai akawa anahuzunika tu, anasikitika tu kwa matatizo aliyopitia, kwa shida alizopitia, kwa machungu aliyopitia, yakamfanya awe anasikitika tu, awe analalamika tu kila wakati, yani mimi, yani mimi, yani mimi, yani fulani alivyonifanya, yani fulani alichonifanyia, yani mambo, ukawa unasikitika tu wewe, mambo mengi yaliyopita, mambo mengi mazito yaliyopitia, ukahuzunika maisha yako yote, ikawa wewe ni mtu kulalamika. Alhakimu la yahzunu bil alami almadhiya, mtu mwenye busara na hekima hakai akaishi kwa Mahuzuniko, masikitiko kwa muda wote. La, walakin nini ambacho hufanya mwenye busara huyu, mwenye hekima huyu? Yastainu bilhadir, hujiandaa kwa muda alokuwa nao, akajiweka imara, akajiimarisha, ili liajitani baghira, ili asije kuja kutokea mengine mfano yale ambayo yalompata mwanzo. Yani wewe kama umepitia mauchungu, umepitia maumivu, umepitia shida, basi zile shida zako zile usiishi nazo, jiandae kwa wakati uliokuwa nao, basi uombe Mwenyezi Mungu vile vyanzo vilivyoileta hiyo shida visije tena vikajirejea tena wakati mwingine. Huyu ndio mtu mwenye busara.
Baharul Maarif ni sehemu pekee ya kumaliza mashakiri ulionayo.
Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.